Ya Nairobi. Umejitosa ulingoni. Ni ulingo ambao uko na ushindani mkubwa. Wengi wao si vijana kama wewe, wengi wao na umaarufu na ile experience ambayo umekuwa naye katika public service kama tunaweza tukasema. Je, unatumai vipi kukabiliana na wale ambao uzoefu wa kisiasa kwanza kabisa, na kampeni zako umekuwa ukizipiga wapi haswa?
Sasa unajua mimi nimeona hii watu nani na keti kwa hizo kiti haijui hizo suluhu ya kisasa, ni fikiria ya zamani. Sasa sisi zote wananchi tuko kwa 2022, na kama unaleta mtu nakaa kwa hii kiti kama 1980, 1990, pia unaleta hii fikiria ya 1980, 1990. Sasa mimi nimetembea hii dunia, nimetembea Germany, UK, Netherlands na nimeona namna gani hizo nchi wanatengeneza hizo shida, wanaleta suluhu kwa hizo nchi. Sasa pia mimi nimeona hizo suluhu namna gani taleta kwa Kenya. Sasa mimi nataka kufanya hivyo. Mimi nimeanza charity yangu, nimefanya kazi kwa Kibra, Mathare, pia Malindi nimefanya charity work, na nimeona kusaidia wananchi, teknolojia napeleka watu mbali sana na napeleka haraka haraka. Sasa nimeona kama ndani miaka 3 kama unaleta suluhu ya teknolojia tabadilisha Nairobi kabisa.
Kwa hivyo unasema kwamba Nairobi inafaa kwa suluhu ya kiteknolojia kwa sababu miundo msingi zote zipo. Kama kuna barabara zipo, kama kuna mataa hapo hutashtua watu wa Nairobi nayo, lakini teknolojia ndio palipo.
Yeah, ni kweli.
Naam.
Pia unajua nimetengeneza suluhu ya afya, ya elimu, ya kama mtu haina kazi, na pia kama barabara amefunjika, pia hakuna taa. Teknolojia naambia watu namna gani kutengeneza hizo shida ya bei chini sana. Ni kweli, kwa sababu kama unaona kwa nchi ingine analeta suluhu kama ya solar power, hii bei long term ni chini. Pia kwa kutengeneza barabara, kama unatengeneza na tarmac na taa, hii ni suluhu ya zamani. Lakini kama unatengeneza na hizo solutions mpya, mashine mpya, unatengeneza haraka haraka, na pia hizo barabara nakaa ya miaka mingi.
Naam. Kutoka kaunti ya Nairobi tuelekee katika kaunti ya Kisumu ambapo Shadrack Okindo atakuwa anapambana na magwiji katika kaunti hiyo ambayo umejitosa katika ulingo wa kupigania uongozi wa kaunti hiyo. Okindo, strategy yako ni gani haswa katika kulumbana na wale, na wengi watasema kwamba ama watakubeza wakisema kwamba huyu ni kijana tu ambaye hajawahi kushika uongozi katika eneo lolote lile, atawezaje kupambana na hali ilivyo katika kaunti ya Kisumu?
Mimi kwanza nawashukuru kwa kunialika kwa siku ya leo. Namshukuru Mungu Baba pia ambaye ametupa nafasi hili, na hilo swala ambalo umeniuliza ni swala nyeti ambao wana Kisumu wa Kenya kwa jumla, nataka niwaambie kwamba sio mara yangu ya kwanza kusimama kwenye serikali ama kwa nia nafasi. Nilisimama 2019 hapa Kibra na nilisimama kama independent, na hapo ndipo niligundua kwamba sisi kama vijana tunahitaji ajira kwa kutumia wananchi. Kwa hivyo nilipoamua kuenda Kisumu, nimeamua kuenda Kisumu kwa kuleta ukombozi ya vijana. Kwa hivyo vile nimesimama kama gavana wa Kisumu, ni wakati imefika, sio Kisumu peke yake, Kenya mzima, kwamba sisi kama vijana tunahitaji nafasi ya kusimama ili tuwe na uongozo upya ya vijana. Tukizingatia Kenya yetu hii ni Kenya ya vyama vingi na ni nchi ya kidemokrasia. Na Wengi ambao mpaka leo hii wako kwenye madaraka ni wazee wetu, ni mababa zetu, hawana jipya. Na dunia sasa hivi imebadilika. Dunia sasa hivi imetoka kwenye dijitali, kwenye analogi to dijitali. Huenda sisi vijana tukabadilisha mfumo ya maisha ya wananchi wetu, kwa sababu tumechoka na mfumo ya rushwa, tumechoka na mfumo ya udanganyifu, tumechoka na mfumo ya urongo. Kila kukucha tunaahidiwa hii, tunaahidiwa hii, na wananchi wakishapeana viongozi wenzetu yale ahadi zinakuwa hazipo. Kwa hivyo sisi kama vijana tunaona kwamba tunaweza, na vijana wengi wako na elimu ya juu na hawana ajira. Kwa mfano, mimi running mate wangu leo hii ni mtu ambaye anaosha magari, ni car wash pale Kisumu. Na watu wanashangaa kwa nini leo mimi kama Governor Okindo nimemteua mtu wa hali ya chini ambaye ni mlalahoi ndiye amekuwa running mate wangu. Sababu ni kwamba running mate wangu ni mtu ambaye amesoma na ako na taalam ya degree, lakini hakuna ajira.
Naam, labda tukikomea tu hapo kwa sasa, tuarudi kwako na masuala ya running mate na mambo kama hayo. Tuelekee kwake kwanza Siad ambaye vile vile kabisa umekuwa mtu katika ulingo wa afya, umetambulika sana katika rubaa za kimataifa na sasa umerudi katika uongozi wa ama katika public service na unataka kuwa gavana katika kaunti ya Wajir. Kwa nini sasa na kwa nini na wengi watasema kwamba labda huna tajriba hiyo kama kijana ambaye umri wake haujalinganishwa na wale wengine ambao wanagombea kiti hicho.
Mashallah. Hassan, shukran. Jumaa Mubarak. Natakia viewers wako na watu wa Kenya nzima na watu wa Wajir haswa Jumaa Mubarak. Kwanza mimi katika experience na ya kazi nimefanya kazi karibu miaka 15, karibu miaka 20. Kwa hivyo kwanza mimi niko katikati ya vijana na wazee, si kijana vile. Umri wangu ni karibu, niko 48 sasa. Kwa hivyo niko katika right within the medium of average age ya most governors, if not on the youngest side.
Yes.
Kwa hivyo naleta utaalamu ya kazi na utaalamu ya teknolojia ya vile kupeleka Wajir. Ni kaunti yenye imebaki nyuma nyuma sana kulingana na hata nchi kaunti zingine za Kenya, wacha hata nchi zingine. Hatuhitaji hata comparison za nchi zingine. Kenya yenyewe katika hizo 47 counties zetu nao, Wajir ina rank karibu 47 out of 47, hata ikikiwa compared na kaskazini mashariki tukiwa na Garissa ama Mandera, hata tusiende mbali. Zile shida ziko katika kaunti yangu enye mimi ukiangalia imenifanya nitafute uongozi ya hii kaunti ni kwamba si wazee peke yao, tuko na matatizo zingine that are very unique kwa hiyo region. Hii shida ya governance, devolution ililetwa. One of the reasons ya devolution kuletwa ilikuwa kusaidia mahali zingine kama arid regions kama eastern parts of Rift Valley na northeastern, kaskazini mashariki, iwe na kitu kama affirmative action ndio ipate ku miaka 50 ya independence tulikuwa nyuma sana. Hamna hospitali, hamna maji, hamna madaktari, hamna shule, watu wetu ni wafugaji, hakuna mtu ameleta any innovation chochote. Wajua, Einstein alisema doing the same things over and over again and expecting different results is the definition of insanity. Watu wangu wanafanya the same thing kila mwaka wakitarajia matokeo iwe tofauti.
Na ukitarajia kwamba matokeo yatakuwa tofauti.
Sasa mimi nimejitokezea nikasema niko na experience ya healthcare, niko na experience ya business administration, nimeanzisha makampuni dunia nzima mpaka huko Marekani, kampuni imefanya watu wafanye kazi karibu 1,000. Sasa watu wameangalia wakasema nickname yangu huko Wajir inaitwa Digital Governor. This is a very interesting conversation because wameniita Digital Governor because mimi niangalia county nikasema bila teknolojia hakuna vile tunaweza leapfrog.
Tushikane na Kenya zingine. Vijana wetu, vile wenzangu wamesema, kazi ni shida. The only employer katika kaunti nzima ni government. Hakuna private sector, hakuna factory, hakuna kazi yoyote katika Wajir County. Alafu watu wangu ni wafugaji. Mvua ikikosekana wanapoteza livestock. Wakipoteza livestock hakuna mtu alienda huko, na hata simple things. For instance, when mwezi wa 9, wakati niliingia siasa, kuna interview nilisema nitatumia drone technology katika borders ya county. Tuna shida za ufugaji katika Marsabit County, even on the Somalia border, Marsabit, and even on the Mandera border tunakuwa na clashes. Nilisema something, pesa 10 million, $100,000, 10 million inaweza leta drone technology throughout the borders ya county, tuwe tuna monitor nani analeta matatizo.
Matatizo katika mipaka hiyo.
Nona, something like that, very simple innovation. The other thing is microcredit lending. Kenya nzima imefanya microcredit lending. Kuna SACCOs ya wamama, Wajir hakuna. Something yenyewe ishafanywa Kenya nzima. Kutumia M-Pesa technology kufanya kukickstart small businesses ya wamama, kuwapatia kukopa, na kaunti yangu ni watu Waislamu, kwa hivyo hawataki interest. Kwa hivyo kuleta ukopevu bila interest na kuifanya kama revolving fund ya hao mamama kujisaidia waanze mabiashara zao.
Naam.
So ile shida tuko nao ni na pia kwamba katika news unajua kwamba kaunti yangu ilikuwa na shida ya impeachment. Sasa kuna watu wameletwa wamesema wako na experience, hao ni wazee, waka completely mismanage na pilfer resources ya county.
Na bila shaka tutarejelea tukiongea siasa hizo za county.
Asante. Kwa hivyo lakini nataka kumalizia tu nikisema hii mambo ya kusema vijana ama wazee is old, hiyo ni old data.
Naam. Ehe. Ehe.
Tunatakana vile Herman amesema tutumie teknolojia ya kisasa 2022 kuleta innovation katika government. Kama hatutaleta innovation tutabaki vile vile watu wako.
Naam. Kwa hiyo tutakuwa tunamleta sasa Alenga ambaye ni mjuzi wa mambo katika ulingo wa kisiasa na vilevile kabisa msomi wa masuala haya. Je, ni umri, tajriba ama ni sera ambazo mtu analeta ili awe ni mwenye kutekeleza zile sera?
Asante sana Hassan kwa kunialika kwenye show yako na pia tu kuwaamkua watazamaji wetu kokote waliko, asubuhi njema. Basi nimekuwa nikiwasikiza wale walioketi hapa ambao wanakwenda katika kinyang'anyiro cha mwezi Agosti, na mwanzo kabisa nawatakia mema ili waweze kuingia katika uongozi wa taifa hili. Kuna swali ambalo umeuliza ambalo ni swali kuu kabisa, ni umri au ni tajriba? Tunaweza kuliangalia hili swala kwa sehemu mbili. Manake mtu yeyote anaelewa maswala ambayo yanahusu hili taifa. Kuna zile shida ambazo tunazo, hizo shida zinatambulika, zinajulikana, kila mtu anazijua. Anajua kwamba hatuna ajira kwa vijana wetu ambao wanamaliza shule, hatuna miundo msingi ambayo inaweza kudhibiti maendeleo ya hivi sasa katika karne ya 21. Kuna maswala mengi sana ambayo lazima tuweze kuyapiga msasa ili taifa hili liende katika upeo mwingine, manake tumeketi pale sana. Tukija katika umri wa wale wanaojitosa katika nyadhifa za uongozi, umri haswa hauna mambo. Mimi kwangu naona ni mtu anavyojielewa na zile suluhu anazokuja nazo. Kwa mfano kabisa, kule nakotoka kaunti ya Vihiga, kuna gavana wangu pale ambaye umri wake labda amefika katika miaka ya 60 pale, lakini amekuwa gavana wa kwanza kuweza kubuni ile miundo msingi ambayo inawezesha kuchukua mawasiliano ya kijiografia, halmashauri GIS system, na akaingiza katika utendakazi wake pale. Hivi sasa tunavyoongea kuna kama kaunti 17 ambazo zinahifadhi data yao kule Vihiga katika mitambo hiyo. Basi tunapoangalia hivyo, huyo ni mtu ambaye anaelewa huu ulimwengu tulioko kwa sasa katika karne ya 21 umefika wapi.
Basi tunapokuja katika viongozi wale ambao wanaingia katika hatamu za uongozi wakiwa na umri wa chini kidogo, ni hivi kwamba waelewe kwamba lazima tuweze kufanya kazi sote pamoja, maana hili taifa kuendelea mbele linatugharimu sisi sote. Wazee waje na tajriba yao na ujuzi wao, vijana waje na yale mafunzo ya kisasa ambayo tumeweza kuyapata, ili tuweze kuketi pale kwenye meza na tukajiuliza hili taifa tunataka likwende wapi.
Teknolojia
Mimi nafurahi sana naposikia haswa mwenzangu ambaye anawania kule Wajir na mwenzangu ambaye anawania hapa Nairobi, wanapoongelea teknolojia. Teknolojia ndio itakayotutoa pale tulipo. Maanake Kenya hii yetu tumeweza kutengeneza vitu vingi sana. Elimu tunayo ya kutosha. Tuna umaizi wa kuelewa mambo yanavyokwenda kwa sasa. Lakini sasa lazima tuwe na wale ambao wanaamua na wanaamua kwa kauli moja kwamba tunataka kuingia katika ulingo wa kiteknolojia. Ulingo huo wa kiteknolojia una manufaa gani? Una manufaa haya, manake unatengeneza kazi nyingi kuliko zile zilizopo kwa sasa. Tunapofanya kazi kwa ile mitindo ya kizamani, tunaweka nafasi kidogo ambazo zinaweza kugawiwa Wakenya wetu. Lakini tunapoingia katika teknolojia, basi teknolojia hutuweka katika upeo usioweza kumalizika, endless realm. Manake hapo ndipo tunataka kuwa kwa sasa. Basi viongozi wetu katika falsafa zao za vyama walivyo ndani sasa, wanapoendelea kueneza kauli zao wakizunguka huku na kule, lazima tusikize vizuri kama Wanakenya, tuelewe ni nani anayetuambia yale ambayo yanaweza kutusaidia katika wakati huu tulioko. Lakini pia tusiwe wenye kusahau historia.
naam,
Maanake nimeona katika miungo mingi ya kisiasa kuna wale ambao wamesema hatutaki historia, hatutaki kusikia yepi na yepi yaliyofanyika mwaka gani, lakini tutaelewa tu tunapokwenda, iwapo tutajielewa historia yetu kama Kenya, tumetokea wapi, tumepata vipi chochote kile tulichokipata. Tunaelewa kwamba hii nchi yetu imekuwa na ya mapigano, lazima tupiganie ndio tupate kitu. Kuanzia kwa uhuru tuliupigania, kuanzia kwa mfumo wa vyama vingi tukaupigania, katiba mpya tukaipigania. Basi huu upeo unaokuja ambao umesalia pale mbele, ambao wengine wanasema ni ukombozi wa kiuchumi, wengine wanasema ni ukombozi wa kiteknolojia, basi wote wako sawa, lakini itatugharimu nini kuweza kupenyeza ile pazia ilo kinga pale?
ili tuweze tuwenye kufika.